Vinavyopelekea kwanza kuchelewesha mchakato wa mabadiliko haya ya sheria ni masuala ya mila na desturi zetu, lakini na uhalisia pia wa mazingira yetu. Kwa sababu ukisema kabisa tubane, yani ukisema sheria jinsi ilivyo ifuatwe vile vile, na kuhakikishia asilimia ya watu wengi sana vijijini wataishia gerezani. Mfano, kuna jamii za wafugaji, unaingia maporini, ni watu wanaopenda kupeleka mifugo yao kwenye hifadhi au pembezoni mwa hifadhi za serikali. Sasa kule mfano mimi nimejaribu kwenda eneo la Makasi. Kwa wale wanaojua Tabora, ukiingia pale Kaliua unaingia barabara ya kwenda Azimio halafu na kwenda Makasi. Unatembea umbali wa zaidi kama ya kilomita 15. Kuna sehemu mimi nimepita pale shule ilipo na kwenye mji nilioenda, yani kuna zaidi ya kilomita 9. Na mbaya zaidi ni porini sana. Nadhani baadaye nitakuonyesha ushahidi kwenye picha kwa sababu nilirekodi. Yani ni pori hasa. Sasa nilijaribu kupiga hesabu. Hivi huko porini mtoto wa kike wa darasa la kwanza anatokaje ili apite kule shule ilipo? Hiyo ni changamoto iliyopo. Nimefika kwenye ule mji, aliyebahatika kwenda shule ya msingi ni kijana mmoja tu. Lakini ni familia pale nimekuta kuna watu 39. Yani wote hawajui kusoma na kuandika. Mazingira hayo sasa. Katika mazingira kama haya hapa, unategemea huyu binti yani asubiri miaka 21. Huyu utakuta kishaolewa ndani ya miaka 11, 14. Lakini kuna mwenzetu wa Masai, na bahati nzuri mimi nimefika Simanjiro kwenda kutoa elimu ya kisheria, kufundisha maparaligo, wasaidizi wa kisheria. Sasa baada ya kuwa mimi mfundishaji, nilianza kufundishwa na kwenye suala hili la ndoa. Kwa sababu kule Umasaini binti anaweza kuolewa akiwa na miaka 6 mpaka 7. Lakini nilichopenda, akiolewa hata miaka 10 huwa haruhusiwi kufanya mapenzi na yule mume wake. Yule binti atakwenda kukaa kwa uangalizi wa wale wake wengine. Yaani mpaka atakapovunja ungo atimize miaka 14, 15, ndio wanasema sasa umefikia muda sasa. Hapo ndipo yule mwanaume anaruhusiwa kumwingilia na kumjua. Hizo ni testimony, ni ushahidi ambao wao walitoa wao wenyewe kule kule, yani tofauti na dhana ambayo tulizoea. Sasa mazingira ya hivi sasa, yani watu wako porini, mazingira ambayo ina maana shule hazipo, na sio huko tu. Tuchukue tu mfano tu hadisi Isawima. Isawima tu hapa tu ambapo ni sio mbali sana, kilomita kama 95 kutoka hapa kwetu mpaka 100. Kule hamna shule zilizopo. Hivi huyu binti anasubiri miaka 21 akiwa anafanya nini katika mazingira hayo? Halafu bado kuna mila zingine za chaguraga, wenzetu Wasukuma wanakwenda kwenye ngoma huko kwenye minada, wakifika kule unashangaa binti kishauri moja kwa moja. Sasa mila za namna hii wakati mwingine ndio zinaifanya serikali ipate kigugumizi kabisa cha kuweka zile sheria zilizo kali sana kwa mpaka miaka 21. Ndio maana kuna ukinzani nao unaokuwa unakuja. Ni kweli elimu zipo na tumeona sasa hivi hata mtu aliyepata ujauzito akajifungua, serikali imeweka utaratibu wa kufanyaje wa kuendelea na masomo. Lakini kuna manunda. Kuna manunda ambao yani yeye hataki shule. Fanya ufanyavyo shule haweki. Serikali imeweka mpaka VETA mpaka darasa la 7 naenda, lakini bado mijitu haiendi, yani hataki kabisa pale yani. Sasa huyu mtu tunamweka kwenye kundi gani? Ukimsubirisha asifikishe miaka 21, maanake ni kwamba unamtaka zalie nyumbani. Kwa sababu vijana wenyewe wa kiume nao pia hawajatulia. Na bahati mbaya jamii inawaangalia watoto wa kike wakipata mimba ndio inawalaumu. Ila watoto wa kiume wakiwapa mimba watoto wale wa kike tunawapongeza. Tunawapongeza, ni mashujaa. Tunaona yani hiyo ni sifa. Sasa mazingira haya sasa ambayo hawa mabinti wanaishi kwenye msitu wa mafisi, msitu wa mbwa mwitu, msitu wa mbweha, tunawabalance namna gani? Kidogo lazima ilete changamoto. Kwa pamoja na sheria, lakini lazima turudi kwenye mila na desturi zetu, turudi kwenye mazingira yetu tunayoishi nayo. Je, yanaturuhusu kweli?